Upole alinifunza mama, mazuri tabia njema, kelele na kujibizana, siku zoliniacha derema. Raha ya penzi kupendana, ila mi ndo nilimpenda sana, yeye akaniona koroma. Kumbe mwenzangu kibiriti ngoma, unawashwa na unachoma, umenitia kovu na sonona, ona ukaubandika moyo nyama choma, ufadhiliki unajema, umenivunja nguvu mia ngema kema.
Naam, karibu tena AyoTV na leo AyoTV inakupa fursa ya kumfahamu msanii mwingine ambaye ni kizazi kipya kwenye muziki wa Bongo Flava na ana ngoma zake kadhaa amefanya. Lakini pia huyu msanii ni mmoja wa wasanii ambao ametoka kwenye chimbuko la, unamkumbuka msanii Danzak ambaye tulimtambulisha kipindi cha hapa nyuma cha hivi karibuni, ambaye naye alikuwa ni pilot anayefanya muziki. Sasa huyu ni chimbuko la yule msanii, ilikuwaje, ikawaje akapata connection naye na mpaka leo ameweza kufika AyoTV kuelezea muziki wake. So karibu jiunge na mimi kuweza kumfahamu msanii huyu mpya kwenye muziki wa Bongo Flava. Eh bwana, mambo vipi?
Safi sana bro, niko good kabisa, fresh kabisa.
Uko poa? Vizuri. Sasa wewe kwenye muziki unaingia umenenepa hivi kweli eh? Mambo mazuri eh?
Hamna, najua mili tu hii, ingia kulisi ni miogo tu hii, wanga mwingi.
Eh. Eti ni miogo. Kwa majina unaitwa nani bwana, ambayo ni majina yako ya kawaida na jina la muziki?
Kwa majina kamili ya kwenye cheti kabisa naitwa Mlisho Juma Liso, lakini katika majina ya mziki naitwa Paso Music.
Yeah. Paso.
Yeah.
Why Paso?
Paso ni jina nilipata mtaani. Mtaani tulikuwa na utaratibu ule zamani, yani kama utamaduni. Manzese kule kuna mabanda ya picha mengi sana. Sasa tulikuwa tuna ule utaratibu wa kuingia tunaangalia movie. Sasa kuna movie tulikuwa tukiona character tunapeana, wewe kama yule bwana unafanana naye au unaendana naye hivi na hivi. Basi kuna tamthilia moja tulikuwa tunaangalia pale, watu katika kupeana peana majina mimi wakanipa Paso. Nafikiri Paso tokea mwaka 2013 hivi. Kwa jina nalo muda mrefu pia, ndio maana nalitumia hilo hilo tu, hata watu wangu wa mtaani wasipate tabu tena.
Okay.
So unajua, yeah.
No. Okay. Paso anafanya muziki wa namna gani?
Mziki nafanya mziki kiujumla. Nafanya mziki sababu napenda sana mziki. Kwa hiyo nafanya mziki wa aina yoyote.
Unaweza kurap, unaweza kuimba, unaweza kufanya singeli, sebene.
Yeah. Yeah. Kila kitu, Manzese na Singeli tena. Kila kitu, kila kitu.
Yeah. Okay. Sana, cheers mzee.
Yeah.
Tuambie ulikutana vipi na Danzak na ilikuwaje leo tunakuona hivi? Hebu tuielezee hapo historia yako ya kupambana mpaka ukawa huyu ambaye tunakuona.
Kwanza ningependa kuzungumzia mziki. Ukizungumzia mziki ulianza kuonekana kwangu mimi muda mrefu sana. Toka nazaliwa na kuwa, yani katika makuzi yale watu wengi walikuwa wanatabiri kama sio dancer basi DJ au hata ataimba. Sababu nilikuwa nikisikia mziki yani vibe yake haistopishwi. Nitadance, nitafatisha. Kwa hiyo mziki ulitabiriwa muda, lakini baada ya kujiunga na sekondari Salma Kikwete pale Kijitonyama ndipo nilianza mziki rasmi yani. Kufanya 2015 Mungu akasaidia nikaingia studio kwa mara ya kwanza. Kufanya baada ya kumaliza shule ndio nilipoanza kuonja joto ya jua. Sasa unajua upo mtaani, maisha magumu sana. Unaanza sasa na mziki kwa namna moja nyingine, ukiwa unaanza kukupatia kipato fedha mbili tatu ni ngumu sana. Kwa hiyo nilijikuta nahangaika sana mpaka kuna kipindi natoka kwenye reli kidogo naingia kwenye mambo mengine. Mfano nilianza kujihusisha na vibarua barua vidogo vidogo mtaani pale, ambao mtu anataka kuhama bwana, ama beba kitanda unampandishia nini unahamisha. Nikaja nikaenda Kinondoni nikafanya kazi za matofali, pandisha sana site pale. Kaja nikarudi Kariakoo nikafanya miogo na nikauza uza miogo pale, lakini nikiangalia bado sikuona maslahi. Ni kwa msukumo tu, kwa sababu mimi familia yangu sio kubwa sana, nipo mimi, mama na dada. Babangu sikuwahi hata paka leo hivi sijai hata kumtia machoni. Sijui kisa wala sikutaka kufuatilia, sijui wenyewe wazazi. Kwa hiyo mazingira, mama ndio hivyo single mother, ukiangalia elimu yeye hana wala kiuwezo mkubwa pia kufanya kazi pia unaenda unaisha. Kwa hiyo nijikuta kijana naingia kwenye mambo mengi sana kufanya, kama kazi zilizosema naenda Kariakoo, Kinondoni, lakini na kazi nyingi sana kule. Kuna vitu vingine kama mvua zikinyesha hivi Manzese kule kuna nyumba zinaweza zikajaa hivi mchanga tunatoa debe buku mbili tunauza. Yaani ndio maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Huku nikiwa nikifanya mziki, lakini nikifanya mziki najikuta naingia kwenye lawama sana na mama. Ananiambia mwanangu nafanya mziki sawa, utapataje hapa hela?
Sisi tunaishije hapa? Ndio sikutegemea 100%, lakini tunaishije? Kitu kilikuwa kinaniumiza sana kichwa, lakini baada ya kufanya haya yote nikaona da, sasa maslahi sipati, nitafanyaje ili nipate? Ikaja idea ya kuandika wimbo utunzi. Nikawa naandikia watu mtaani, lakini bado maslahi yalikuwa madogo sana. Kwa hiyo kuna kipindi hivi nikaanza kuwa najichanganya changanya kwenye matukio, nikamuona Bro Danzaki. Nilipomuona Bro Danzaki sikuweza kumiti naye pale kwa mara ya kwanza, lakini nikamcheki Insta nikamdm, nikamwambia bwana, mimi 1 2 3 mtu fulani fulani nafanya kazi fulani fulani, nilimtest kama mwandishi. Basi alivyoona zile message, bro pia ni mtu poa sana, akajibu, tukabadilishana namba, tukawa tunaendelea kuchat WhatsApp, nikaendelea kumsumbua bro, mimi naandika lakini pia mimi pia naimba. Kwa hiyo nikawa nashiriki kwenye kazi zake, nashiriki kwenye kazi zake, naenda nafanya. Mungu akajalia uhusiano ukawa unazidi kukua na kuwa anajua maisha yangu anayapata, anajua kama dogo ana haso. Kuna vitu ujue alikuwa anajaribu kuchunguza pia, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa anaweza nikamwambia bwana bro, ili nipate hela sasa. Naweza nikamwambia bro, nashindwa kumlilia shida, labda nimwambie nyumbani hapa njaa, na hawezi mtu kila siku akawa anakutumia hela. Kwa hiyo nashindwa kumwambia bro hapa home njaa, naweza nikamwambia hata bro bwana sina bando. Bando sina. Anatuma hela, anaweza akatuma 10,000, jiunge basi hiyo hata wiki hizi tusogeze. Unaweza kukuta mimi ile 10,000 natoa, napeleka home bwana. 1 2 3, kama kuna moja, kuna siku kwa mama, napeleka kwa mama.
Unampeleka kwa mama nyumbani.
Naambia bwana mama, hii hapa shika hii, weka vitu sawa kidogo. Anaweka vitu sawa pale, mimi narudi sasa. Na sometimes kule unakuta online yeye yupo usiku. Sasa usiku pale na sina bando, basi naenda Manzese pale kuna hoteli fulani hivi ina wifi ile free wifi.
Wife anatembea.
Basi naenda pale nakaa na chati pale na chati. Kuna kipindi nilifanya hivyo, nikaenda pale usiku nipigwa sana na mbu mpaka kapata malaria. Da.
Wow.
Lakini ndio hivyo tunapambana ili mradi maisha yaende, kwa sababu mimi mama ananiambiaga sana, mwanangu unafanya hivi na hivi, lakini umri unaenda, maisha yanaenda, sisi tunaishije hapa? Ile kitu inakuwa inaniumiza sana, lakini pia najitahidi sana nifanye ili siku nije nimuaminishe mama kwamba hii ni kazi. Tayari ameamini, anaona watu wengi wameendelea, lakini wewe sasa kutoka kwako unakuwa ngumu, unafanyaje? Kwa ndio hivyo nikawa napambana bro, hivyo tunachat. Siku nyingine anakasirika, bwana mdogo wangu nimekupa vocha uonekani online vipi? Ndio hivyo, lakini kuja kufuatilia akajua. Ikawa fresh tu. Katika kuandika andika nikuja, kuna nyimbo yake alitoa nyuma hapa inaitwa Nitue. Niliandikaga verse. Alinitumia yeye na verse moja, akanitumia andika. Nikaandika verse moja nzuri sana, nikaandika. Nilivyoandika sasa, yani nilivyoandika niandika kwa feeling, kwa sababu kile kitu nilichokiandika ni kwa kama na present kilichonitokea na kipresent pale katika maandishi, yani katika sanaa. Basi nilivyokuwa naandika ile nikuja emotion fulani, kana najirekodi tu si kwa nia yoyote, najirekodi tu labda ni save, yani ni save kama ile lile tukio. Najirekodi kwenye hivi, nikuta naimba ile verse yangu, nikiimba emotion mpaka ile inatoka machozi. Sasa siku tumekutana nikaimba ile verse, akasema verse kali imba. Ikawa ile nyimbo tufanye wote. Akaniambia imba wewe hii, nikaimba. Lakini ngamsha blaza kati naandika ilikuwa hivi. Kuangalia ile clip mimi nilichukulia mzaa, lakini bro ilimuingia, akafikiria, akaunganisha matukio dogo, anahangaika hivi na hivi. Basi akakaa nalo. Akasepa hivi, kuingia corona ikawa inashindikana kuja huku, na ile Nitue ikaingiliana, mambo yakaingiliana ingiliana, ikabidi yetu afanye ile verse yangu ashuti huko alipokuwa kwa sababu hawezi kuja huku. Basi ile nyimbo akaitoa, ile collab pale ndo ilipoishia hapo. Lakini akaniambia inabidi lazima tufanye kazi. Inabidi tufanye kazi. Najua na mimi tena ukishaniambia lazima tufanye kazi lazima nikusumbue sana. Kwa hiyo mimi nikatafuta beat nikaimba verse hii nyimbo tulitoa sasa hii ipo. Nikaimba verse nikamtumia na chorus. Akasema hii kazi kali. Akatulia nayo siku kunirudishia akaimba naye verse tayari. Akaniambia unasikiaje? Safi. Changamoto zilikuwepo maana kwa sababu mimi na studio pale mtaani na yeye yupo huko, kwa hiyo tuna online ndio natuunganisha. Nilikuwa nikirekodi sometime umeme hamna, huwezi kumwambia bro eti 5000 ya umeme, inabidi sasa sometime ukaushe tu uzime hata simu. Ukisharekebisha unarudi online bro, hii hapo hivi na hivi. Kwa hiyo tukafanya nyimbo hapo ipo. Ndio hivyo kukutana na Danzaki na kumpa hamasa kunishika mkono ndio ilikuwa kama hivyo, kutokana na hali ya maisha mtaani ninapoishi. Naona labda na juhudi zangu nafanya naye kazi, maana Muda mwingi sana anaweza kanitext muda wote, hata saa 8 mimi nitakurupuka tu, nitailisha usingizi, nitafanya chochote nipo ili nifanye naye kazi. Unajua tunajituma kwa sababu tulipotokea kidogo sio mambo rahisi. Tunajaribu kufanya wepesi kidogo hata familia zetu kesho na kesho kutwa ziishi vizuri, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama mama wangu anahangaika sana. Sometime anajiziki yeye miaka miwili nyuma au mitatu nyuma ashajiziki sana, anipatie mimi. Unaweza kukuta yeye havai vizuri, ajitahidi hata kama hivi siku kama hivi zikiwa zinakuja stress mzazi. Kwa hiyo niliyaona hayo, kwa hiyo pia nafikiria sana na mimi sikurudishe fadhila, kwa hiyo ndio kitu kinachonipa nguvu sana. Nipambane sana muda wote nifanye kazi anytime, yani kurupuliwa tu saa 8 saa 9 usiku mimi nitaamka nitafanya.
Safi.
Yeah.
Na kwenye kuandika kwako aliwahi kukulipa akasema hii nakulipa kwa sababu ya uandishi ambao umekuwa ukiufanya, ama ni ile sasa brothers iko chochote hivi hivi na hivi? Yani natamani kusikia alishawahi siku moja akasema bana kuna milioni kwa sababu unaandika, you deserve.
Mwanzo nilimwambia hivyo, bwana naandika hivi kwa kiasi fulani fulani fulani, lakini kutokana na yeye maongezi yetu tulivyoongea, nilijaribu kugundua kwamba bro ana nia na ana kitu zaidi. Umeona?
Yani hataki kukulipa kwa wimbo, anataka akusaidie malipo makubwa.
Nataka malipo makubwa. Nikaona basi sio kesi. Nikamwambia bro wewe usiwaze. Mimi mwenyewe pia nilimpozi. Nikamwambia bro wewe usiwaze. Anytime ukiwa na kazi yoyote tu, wewe nitumie mimi nitafanya, wewe usiwaze kuhusu chochote. Lakini pia amekuwa mtu kukumbuka sana mara nyingi sana nakumbuka, oh hiyo vocha hii fanya hivi kidogo na hii tia home. Umeona? Kwa hiyo naye pia amekuwa mtu kukumbuka sana pia, ndio maana tumeenda hivyo bila ile labda niandikie hii milioni. Tumeishi hivyo sana yani kiushikaji sana. Yeah.
Sawa. Katika changamoto ambazo umezitaja ulisema ulikuwa unatoaga mchanga unalipwa 2000. Unakumbuka ile ulifanya kwa muda gani?
Muda mwingi kwa sababu nilimaliza hiyo ya kuchota mchanga hiyo toka tu tupo shule. Pia hata shule sikusoma ili mazingira yale, kwa sababu tulivyokuwa home pale sometime mimi nilikuwa nipo na sister, mimi nipo shule na yupo shule, kanzidi madarasa mawili. Sometime naweza nikamwona sister anaenda shule na hela. Naambia mama, sasa mbona dada yeye ana hela mimi sina hela? Mama ananiambia babake yupo pale. Wewe babako yuko wapi? Umeona? Kwa hiyo mimi ile nikiambia da babako yupo pale. Hii babako wewe yuko wapi? Da ilikuwa inaniumiza, nasema da sasa nitafanyaje? Ukija ukikutana na vijana wenzako mtaani ndo kama hivyo, kuna mchanga pale tutauza debe 200, tutauza hivi na hivi. Basi mimi natoka, nafika pale nachota mchanga naenda nauza, naweza nikarudi. Kuna kipindi nilichota mchanga kwenye mvua ikanisababishia hii inaitwa ngiri. Niliumwa ngiri bro, nilipagawa mimi mpaka mama mwenyewe. Tuliumwa, naenda hospitali anaambiwa mambo operation, akanipiga sana marufuku, mimi nilikuambia usichote mchanga. Sasa mama mimi hela napata wapi? Wewe unasema hela hapa hamna. Basi mimi nitakupa tu hizi. Naambia wewe tulia, hii nimeumwa mipango ya Mungu. Bahati nzuri kwa na watu wanajua jua dawa kuchemsha chemsha miti nikapona. Kwa hiyo yani ilikuwa hivyo. Kazi ya mchanga ile nilifanya pia kwa muda toka nipo shule. Kwa nilipokuwa naenda kazi ilikuwa ikitokea yoyote tu, mtaani naweza katokea kazi yoyote, mtu anaweza kaja, na ndoo zangu bana hapa 20, nataka mtu akunibebea. Nabeba ndoo, hata leo ukigusa humu vidole, alama ndoo ipo paka leo.
Sugu.
Humu beba sana ndoo, unapeleka mtu unamchotea maji, unafanya kazi nyingi ili mradi tu kuna kitu upate. Sababu mama unakuta sometime afford kununulia nguo kila siku. Na wewe vijana wenzako wanaenda, tunavokuwa hivi unaona mtu anakuwa tozi. Kama kuna siku nilikuwa tu nipo mtaani napita na washikaji zangu wenyewe wamependeza wote, mimi napita tu. Kuna mdada akatusalimia, bwana vipi, safi. Vijana wote mnapendeza lakini kumbe bado wanavaa manyanyapuza aisee. Da. Nilikaa nikirudi, unajua kuna kitu ukiambiwa unaweza kusema mimi napotezea tu. Ila kuna kitu kinaingia moja kwa moja moyoni, nasema da, hii situation mbona ngumu kweli, kwa inaniforce, lakini nashukuru sikuwa na roho ya tamaa kusema niende niibe au nifanye kitu, kwa sababu Manzese vishawishi vingi sana. Watu wengi kazi zao ndio hizo. Wengine tunashuhudia rafiki zetu wengi wanakufa, lakini cha kushukuru Mungu, mamangu pia alinipa discipline, akaniambia kuna vitu sio vya kufanya kabisa. Na mimi Mungu akanisaidia, maana nisiseme mimi mwenyewe niweza kujizuia. Kuomba Mungu akanisaidia. Kwa hizo kazi nilidumu nazo miaka mingi, tangia hata nipo shule nianza kufanya kazi hizo, kwa sababu hizo zilikuwa zilimit. Ila hizi baada ya kuingia mtaani, kwa sababu nilimaliza form 4 2016. Kwa hiyo ile 17, 18, 19 hizo zote yani hizo kazi, yani hata juzi juzi tu hapa bado kuna kazi nyingine nilikuwa nazifanya yani out of my career, tofauti kabisa na ninachokipenda, ili tu nyumbani kuna vitu nivisogeze ili maisha yaende.
Okay.
Umeona?
Sawa. So far ngoma mliofanya na Danzak inaitwaje na imeshaachiwa, iko wapi na wapi?
Ngoma tulifanya na Bro Danza kinaitwa Ipo, imeachiwa, ipo katika platform zote, ukiandika tu Danza featuring Passo Ipo, nyimbo utaipata.
Yaani ngoma yake.
Ni ngoma yake kanishirikisha mimi. Yeah,
Kwa nini ukutaka wewe utoke sasa? Wewe mimi ndo natolewa sasa, ndo msanii sasa. Hebu acha Danzak mimi nikushirikishe hii ngoma yetu, alafu wewe tutasaidia.
nafikiri ilikuwa sana kwa Danzak. Mimi nilikuwa kwa chochote tu nasikiliza na ni sawa. Hata angesema hawana hii nyimbo yako umenishirikisha mimi ilikuwa sawa. Nyimbo yangu nimekushirikisha mimi pia ni sawa. Yaani imradi mambo yaende. Kikubwa mimi dua naomba tu mambo yaende, maisha kidogo yabadilike. Turudi kwa wazazi wetu nao pia tuwaonyeshe hata kama tumepambana, maana life kidogo sio nzuri.
Sawa. Danzak amepata platform, kuna audience wanamfahamu kutokana na kazi yake na lifestyle yake. Wewe hapo sasa hivi sasa, una ngoma ngapi? Ama baada ya hii collab na Danzak kuna mipango ipi ya kusimamisha wewe kama wewe sasa?
Ngoma zipo nyingi. Mipango ya kunisimamisha mimi kama mimi, nafikiri nimezidi kumwomba bro azidi kunishika mkono, kwa hiyo nasubiri tu nijue, maana hii ananisupport tu, sija sign naye kitu chochote. Kwa hiyo bro ananisupport, ananiambia wewe kijana mtaani nikutambulishe watu wakuone, kazi ziendelee. Kwa hiyo namshukuru sana, watu wanaona, watu wananiambia, na kikubwa nachozidi kumuomba azidi kunisupport, lakini pia tumetoa kazi, Watanzania pia wazidi kusupport, mimi kijana wao tokea mtaani Manzese. Support sometimes si lazima ikawa hela, wasupport tu hivyo hivyo kwa kuingia YouTube kuangalia, kuonyesha upendo. Yeah, kikubwa ndo iko.
Okay. Sawa, wewe ngoma, wewe akaunti zako ambazo utaachia hizo ngoma, wewe hata hii ngoma ipo ni ipi?
Account ya video imeuploadiwa kwenye account ya Bro Danzaki, lakini pia mimi unaweza kunifollow Instagram na mitandao mingine ya jamii yote kwa Passo Music, PASSO Music. Utanipata Instagram, waweke comment nini wamesikia kwenye nyimbo, waweke ushauri, na ngoma zipo nyingi zinakuja kali. Cha msingi kikubwa ndio hicho nachoomba support sana kwa Watanzania, wanisupport sana. Yeah.
Okay. Anything you have kwa Danzak na audience ambayo tayari yeye anayo pamoja na wewe kwenye muziki wako?
Kwa Danzaki mimi nasema nashukuru sana, nitanguza shukrani kabla hata nyimbo haijatoka, alikuwa ananiambia tutafanya hivi na hivi, nikamwambia bro nashukuru. Hata kwa kuniamini hivi nashukuru sana. Lakini mashabiki zake na mashabiki wote kwa ujumla wa mziki, mimi nawaomba kikubwa ndio iko tu support, wanisupport kijana wao, ndio hivi mpya nimekuja, wanisupport sana. Yeah.
Sawa. Mtazamaji, ni kijana wa Manzese ambaye ameanza hustling zake kwa kubeba mchanga toka akiwa bado yuko shule. Kapambana kuhakikisha kwamba maisha fulani hivi nyumbani na yenyewe yanakuwa ni mazuri, anapeleka mkate nyumbani. Lakini kwa sababu anapenda muziki, akakutana na baadhi ya watu ambao wapo tayari kwenye muziki, akiwemo Danzak ambaye naye amefanya kazi ya muziki. Na Danzak kwa kumsikia, kuona uwezo wake, akaamua aanze naye. Wamefanya collab ambayo collab ni na wimbo ni wa Danzak, lakini amemshirikisha yeye kutokana na uandishi. Sehemu kubwa uandishi pia amekuwa akihusika kwenye nyimbo za Danzak. Anahitaji support yako na ameshakwambia anaitwa Passo Music kwenye Instagram, Facebook, Twitter na sehemu yoyote ile ambapo utacheki kuhusiana na muziki wake na mambo mengine. Mimi naitwa Vidox, niko na Edwin TZ Day. Big up sana kwako. Asante kwa kutazama AyoTV na kufuatilia millardayo.com.